Tunamshukuru tena Mungu kwa kujipata tena mahali hapa,
We thank God that we find ourselves in this place again,
mahali pa uwepo wa Mungu,
the place of His presence,
mahali ambapo tunakuja kukutana na Baba yetu.
the place we come to meet with our Father.
Mshangilie tena Bwana kwa utukufu wa jina lake, mshangilie tena Yesu,
Rejoice,
maana Bwana anastahili.
for the Lord is worthy.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Najua juma jana hatukuwa hapa, lakini tulikuwa online, na tunawashukuru wote ambao tulikutana nao huko,
I know last week we were online, and we give gratitude to everyone who joined,
na yote yanapendeza machoni pa Mungu wetu, maana yeye ndiyo Mungu wa majira.
and everything is pleasing before our God, for He is the God of seasons.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ambia jirani yako leo ni siku njema.
Tell your neighbor today is a good day.
Mwambie tena leo ni siku njema
Tell them again, today is a good day
ambao Bwana ameandaa kwako.
that the Lord has made for you.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo bila kuponda muda jamani,
Without wasting time, beloved,
maana leo tuna ushirika leo,
for today we have communion,
na kuna neno ambalo Mungu ameweka kwenye moyo wangu,
and there is a word the Lord put on my heart,
na hii neno linaweza kutusaidia hata sote.
and this is a word that can help us all.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa hiyo tutakwenda kusimama kwa heshima ya Mungu
Therefore, let us stand to honor God,
na tutasoma neno la Mungu
and we'll read the book, the Bible,
katika kitabu cha Mtume Paulo wa Korinto wa pili
from 2 Corinthians
2-3.
chapter 3, 2 to 3.
Wa Korinto wa pili
2 Corinthians
2-3.
chapter 3, verse 2 to 3.
Nitasoma katika jina kuu la Yesu Kristo.
Let us read in Jesus' name.
Biblia inasema kwamba nyinyi mumekuwa barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Ni dhahiri kwamba ninyi ni barua ya Kristo iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, bali katika vibao vya mioyo ya nyama. Hilo ndilo neno la Mungu. Amen.
Amen.
Tutakwenda kujifunza neno moja ambalo linasema wewe ni barua ya Kristo.
We'll discuss a word that says you are an epistle for the Lord.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni barua ya Kristo.
I am a letter to the Lord.
Sote tu barua ya Kristo.
We are an epistle of the Lord, from the Lord.
Katika mistari hii ya Paulo,
In these letters of Paul,
Paulo anatoa picha ya kipekee sana
Paul gives an example
kwa waumini
to the people, believers, all believers,
wote duniani, inayosomeka, inayojulikana
that is known
kama ushuhuda wa dunia yote.
as a testimony.
Ina maana Paulo anataka kutuambia kwamba
It means that Paul wants to tell us
sisi ndiye barua ya Kristo.
that we are the letter of Christ.
Maana kisema wewe ndiye barua ya Kristo,
Because if you are a letter,
maana wewe ndiye Biblia ambayo watu wengi wanaisoma.
you are like the Bible that many people read
Wewe ndiye ujumbe wa Kristo unaoonekana na dunia yote.
and the visible message of Christ.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu ulimwengu hausomi Biblia kila wakati,
For the world does not always read the Bible
wala hausomi vitabu vya kiroho kila wakati, lakini unasoma maisha yetu kila wakati.
or read all the time, but they always read our lives.
Ndio kwa maana maandiko yanasema kwamba sisi ni barua ya Kristo.
That's why Scripture says we are an epistle.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise the Lord.
Na tena Mtume Paulo anaendelea kusisitiza kusema kwamba
The Apostle Paul emphasizes
wewe ni mjumbe wa Kristo hapa duniani.
that you are a messenger of Christ here on earth.
Uko mjumbe kwa kuonesha tabia
In how you demonstrate your character here in the world.
hapa duniani, maana wewe ndiyo barua inayosomeka.
For you are the epistle that is read.
Wewe ni anwani ya neema.
You are an address of grace
Wewe ni kioo cha tabia ya Kristo.
in a mirror of Christ's character,
Wewe ni barua ya wazi ambayo inaonekana kwa mataifa yote.
as well as an open letter to all nations.
Swali langu ni hili:
So my question is this:
wewe ni barua ya aina gani?
what kind of letter are you?
Haleluya.
Amen.
Wewe ni barua ya aina gani?
What kind of letter are you?
Barua inayojenga au inayobomoa?
A letter that builds or destroys.
Barua ya upendo au ya uchungu?
A letter of love or of pain.
Barua ya ukweli au la,
A letter of truth or deception.
ama uongo? Leo tutajifunza nguzo mbili
Today we'll speak about two pillars
za kujenga barua nzuri
for building a good letter
ya kusomwa kama wakilishi wa Kristo hapa duniani.
that is read as representatives of Christ here on earth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atukuzwe wapendwa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Tunaona nguzo moja ya kwanza ambayo itakwenda kutuwakilisha na kutusaidia
We see the first pillar that represents us and will help us
ilikuwa barua nzuri ya kusomeka na watu wote duniani.
to be a good epistle to be read.
Nguzo yetu ya kwanza ama pointi ya kwanza,
The first point
linda heshima ya jina lako.
is protect the honor of your name.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Linda heshima ya jina lako.
Protect the honor of your name.
Kwa sababu gani? Kwa sababu jina lako ni barua yako.
Because your name is your epistle.
Mithali 22:1 inasema,
Proverbs 22:1 says,
jina jema lapendelewa kuliko mali nyingi.
a good name is more desirable than great riches.
Katika Biblia jina linahusishwa
In the Bible, a name is connected, or it means your identity, your character, heart, calling, and mission.
ama linamaanisha utambulisho wako, tabia, moyo, wito ama utume. Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Kwa hiyo kila muumini anatakiwa
Therefore, every believer is called to guard their name,
kulinda jina lake, kulinda jina lake ama kulinda heshima ya jina lake.
to guard their name, or to guard the honor that comes with their name.
Tutakwenda kuangalia hapa kuna hoja nne ambazo zitakwenda kutusaidia.
We'll see that there are four ways that can help us.
Hoja ya kwanza, ili kulinda jina lako wewe kama barua ya Kristo duniani ambao watu wote wanakusoma wewe Mkristo,
The first one, to guard the name. Your name is an epistle of the world that is being read by others. As a believer,
ni kuangalia muonekano wako,
you must observe your appearance, your appearance,
muonekano wako, maneno,
your words, your actions, and faithfulness.
matendo na uaminifu. Ni vitu vinne: muonekano,
These are four things: your appearance, your words, actions, and faithfulness.
maneno yako, matendo yako na uaminifu wako. Tunaangalia muonekano.
We'll look at appearance.
Biblia inasema katika Samueli wa kwanza 16:7,
In 1 Samuel, the Bible says, 16:7,
ni kweli kabisa Mungu anaangalia moyo.
truly the Lord looks at the heart.
Mungu anaangalia moyo, ni kweli kabisa.
Truly the Lord looks at the heart.
Lakini wanadamu wanaangalia sura ya nje.
But man looks at the outward appearance.
Ndiye huyo muonekano.
That's the appearance.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana muonekano sio kila kitu,
For appearance is not everything,
lakini ni mlango wa watu kusoma barua yako.
but it is a door through which people can begin to read you.
Jinsi unavyovaa,
How you dress,
unavyokaa,
how you sit,
unavyo act,
how you act.
muonekano wako ni barua inayoonekana kwa watu wote.
Your appearance sends a visible message.
Haleluya.
Amen.
Sikiliza kanisa.
Listen, church.
Ni kweli watu wanaona nje.
Truly, people see the outward appearance.
Na unaweza kusema kwa nini watu wananiangalia wananijaji?
And you can say, why do people look at me and judge me?
Sio kama wanakujaji,
It's not always judgment, but they're reading a letter.
lakini wanasoma barua iliyo ndani yako. Maana Mungu anaangalia moyo, lakini watu hawaoni moyo.
For God observes the heart, but people don't always see the heart.
Wanaona moyo kupitia kile wanachokiona kwa nje.
But they look at the outward appearance.
Are we together? Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Ina maana sio kila kitu hapa duniani
It means that not everything here on earth
kinafaa kwa macho
is
ambacho ni cha kwako.
meant for you physically.
Haleluya.
Amen.
Sio kila kitu unachokiona kizuri
Not everything that you see pleasing and attractive is good for you.
kinafaa kwako. Kuna vitu vingine havifai.
There are certain things that are not good.
Wakorinto wa kwanza 10:23 inasema
In 1 Corinthians 10:23 says,
kila kitu kinafaa, lakini si kila kitu kinafaa kwa kujenga.
it says, I have the right to do anything, but not everything is beneficial.
Ina maana muonekano wako unapaswa kuonesha heshima, adabu, utakatifu na nidhamu.
It means that your appearance should reflect a kind of honor, respect, modesty, and holiness, as well as discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Dunia inapokukuangalia lazima iangalie muonekano wako, unaonekana na heshima, adabu, utakatifu na discipline.
When the world looks at you, they must see your outer appearance if it carries honor or modesty, holiness, and discipline.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tunakwenda kuangalia hoja yetu ya pili.
Our second
Hoja yetu ni maneno.
point is words.
Wewe ni sauti ya Kristo hapa duniani.
You are the voice of Christ here on earth.
Ndio kwa maana unaitwa kuwa barua ya Kristo.
That's why you're called a letter of Christ.
Mathayo 12:34.
In Matthew 12:20-32,
Katika wingi wa moyo
out of the abundance of the heart, the mouth speaks.
kinywa unena. Maneno yako ni alama ya hali ya moyo wako.
Your words reveal the condition of your heart.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Wakati unapoongea, watu wanasoma barua gani?
When you speak, what letter are people reading?
Watu wanasoma barua gani ndani yako?
What letter do people read?
Je, unaweza kujiuliza, wanasoma barua ya hasira?
You can ask yourself, are they reading a letter of anger, a letter of hatred, a letter of pride?
Wanasoma barua ya chuki? Wanasoma barua ya kiburi? Wanapoangalia unapoongea, ni kitu gani wanapokisoma?
When they look at your speech, what are they reading?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Sikiliza kanisa, maneno yetu yajawe na ukweli na neema ya Mungu.
Listen, church. Our words must be filled with truth and the grace of God.
Maneno ya Mkristo yanapaswa kujaa ukweli na neema ya Mungu.
The words of a believer must be filled with truth and the grace of God.
Nikisema neema ni huruma ya Mungu.
When I say grace, it is the mercy of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ni kujua ninaweza kuongea hili, ninaweza kukwaza yule, ninaweza kuongea hili, ninaweza kuvunja yule.
It's to know what you can say. It's to know that you might offend this one. It's to know that if I say this, it might break someone.
Ndio kwa maana maneno ya kinywa chetu yawe maneno ya neema inayojaa neema ya Mungu ndani yetu.
That is what the words of our mouth, they must be words of grace. They must carry the grace of God.
Neema ya Mungu ndiyo upendo unaozunguka katikati yetu.
The grace of God is love that surrounds us, that surrounds us.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Haya ni swali unaomba kujiuliza, ninapoongea watu wanasoma barua gani katika maneno ninayoyaongea?
It is a question you must ask yourself. When I speak, what letter are people reading through the words that I'm saying?
Maana katika wingi wa maneno unatokana na moyo wako jinsi ulivyo, na watu watasoma barua kupitia maneno yako.
Because out of the abundance of the heart, the mouth speaks. And people will read the letter through the words.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kwa hiyo Waefeso 4:29 inasema neno lolote ovu lisitoke vinywani mwetu.
So Ephesians 4:29 says that do not let unwholesome talk come out of your mouths.
Maneno mabaya yanaweza kuchafua barua ya Kristo ndani yako.
Bad words can stain the letter of Christ within you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno unayazungumuza yanaweza kuchafua barua ya Kristo iko ndani yako.
The bad words that you say can stain the epistle of Christ that is within you.
Kwa hiyo be careful.
Therefore, you must be careful.
Be away.
Kwa kuangalia kinywa chako.
Be aware of your mouth.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tunaona hoja yetu ya tatu.
We see our third part is action.
Hoja yetu ya tatu ni matendo. Tunaona matendo kama sisi waumini wa Kristo ni watu ambao wenye kuwa na maadili.
Actions. As believers, we are those who have certain deeds we do.
Haleluya.
Amen.
Maadili ni tabia njema.
Which is ethical living.
Mtu anao kuwa muadili ina maana
When one is ethical, it means that they've learned
anajifunza matendo mema kupitia Yesu Kristo.
to do good deeds through Jesus Christ.
Yakobo 2:17 inasema,
In James 2:17 says,
imani bila matendo imekufa.
it says, faith without work is dead.
Watu hawasome mahubiri tu, watu hawafuatilie mahubiri zaidi,
So people don't just read our sermons. They don't just follow our sermons,
lakini wanasoma tabia zetu na matendo yetu.
but they read our character and our actions.
Matendo yako, matendo yetu ni injili tosha, ni injili tosha.
Your actions, our actions are a living gospel. Are a living gospel.
Watu hawasomi tena.
People no longer read.
Hata tunaweza kutuma vitu mtandaoni, wengine wanaangalia, wengine wanapita tu, lakini wanachokisoma zaidi ni matendo yako.
As much as we can send things online, others just look at it and they scroll. But what they read more is your deeds.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wanaangalia kama ndani yako muna haki, wanaangalia kama matendo yako ni ya upendo, wanaangalia kama wewe ni mwaminifu, wanaangalia kama wewe uko wa huruma, wanaangalia kama wewe una utakatifu ndani yako.
They look if in you there is justice. They look in you if your actions are of love. If you are faithful. They observe if you are compassionate or if you carry holiness.
Haleluya, haleluya.
Praise the Lord.
Marko 14:17 inasema,
Mark 14:70 tells us, amen.
haleluya, Petro alitambulika kwa matendo.
Here Peter was identified by his actions.
Petro alitambulika kwa matendo yake, hata kwa maneno yake.
Peter was identified by his actions, even also his words.
Hata alitamani kumkana Yesu, lakini wakamwambia hata kutembea kwako kunafanana wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Though he tried to deny Jesus, they said, even your walk looks like one of a disciple who's a disciple of Christ.
Hata muonekano wako inafanana wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Even your appearance looks like you're a disciple of Christ.
Hata Yesu, hata Petro alianza kubisha, lakini matendo yake yalimtambulisha.
Even Peter started to quarrel, but his actions represented him.
Kwa hiyo imani bila matendo imekufa.
Therefore, works without faith without work is dead.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Tuwe na matendo ya haki, tuwe na matendo ya huruma, tuwe na matendo ya upendo na utakatifu.
We must have righteous deeds. We must have deeds of mercy, deeds of love, and actions of faithfulness and holiness.
Hiyo ndiyo barua bora itakayomtangaza Kristo duniani.
That is a good epistle that will represent Christ on the earth.
Mpigie Yesu makofi basi.
Clap for Jesus.
Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Hoja yetu ya nne
Our fourth point is faithfulness.
ni uaminifu. Uaminifu.
Faithfulness.
Uaminifu nayo pia inakwenda kujenga heshima ya mtu.
Faithfulness also builds the honor of a person.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye kuwa mwaminifu kwa vitu vidogo anaweza kuwa mwaminifu kwa vitu vikubwa, anaweza kuaminiwa pia.
One who is faithful with the little will also be faithful with much.
Kwa hiyo uaminifu inajenga heshima ya Mkristo, inajenga heshima ya mtu.
That is why faithfulness guards the honor of a believer. It builds the honor of a person.
Kwa kila jambo kifanyacho lazima uwe mwaminifu.
For everything you do, you must be faithful.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Kutokuwa mwaminifu
Unfaithfulness
ni kupoteza msimamo wa ushuhuda wako.
can cause us to lose our testimony or destroy your testimony.
Haleluya.
Amen.
Kutokuwa mwaminifu ni kupoteza ushuhuda wako.
Unfaithfulness can destroy your testimony.
Haleluya.
Amen.
Acha tuangalie Mathayo 21:2-3.
Let's look at Matthew 21.
Hapa kuna habari ya punda na mwanapunda.
Here is the story of the donkey and the colt.
Na tunasoma andiko hili mara nyingi wakati ya matawi.
And we often read this on Palm Sunday.
Lakini Mungu anatusaidia tena kulitumia andiko hili kwa leo.
But we're able to use this scripture today.
Hapa tunaona huyu punda na mwanapunda alikuwa amefungwa mahali, na alipatwa neema ya kupandwa na Yesu Kristo kwa sababu alikuwa mwaminifu mahali alipokuwa amefungiwa.
Here we see the donkey and the colt were tied to a certain place. And then he received the grace to be ridden by Christ, for it was faithful where he was kept.
Sijue kama Alichukua muda gani pale kwenye alikuwa amefungiwa ili Yesu apate kumpanda.
I'm not sure how long it was there before Jesus rode on the donkey.
Sijue kama ilichukua muda gani, lakini kwa ajili ya uaminifu alitulia pale mahali alipokuwa amefungwa.
Not sure how long, but because of faithfulness, it remained there in that place.
Ni kwamba kila muumini wote, kila Mkristo wote, Bwana Yesu atusaidie, ama mshirika wote, lazima utambue kwamba unapaswa kuwa mwaminifu.
It's to say that every believer, every Christian, may the Lord help us. We must understand that you must be faithful.
Haleluya.
Amen.
Unapaswa kuwa mwaminifu kwa agano lako ambalo ulisema la ndoa.
You must be faithful with the covenant of marriage that you said.
Unapaswa kuwa mwaminifu katika mambo yote, hata kipesa.
You must be faithful in everything, even finances.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Amen.
Tulia katika kanisa lako.
And remain in your congregation and be faithful.
Kuwa mwaminifu ndani ya kanisa. Kuwa na utulivu ndani ya kanisa.
Be faithful and patient in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuwa mwaminifu, tulia ndani ya kanisa.
Be faithful in the church.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkristo, jua ya kwamba mshirika, unapokuwa mshirika wa mahali fulani,
Christian, know that when you are a member of a specific place,
jua kwamba kanisa umefungwa na kanisa lile.
know that you are on that church.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Umefungwa na kanisa lile la mahali unakusanyikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Inaomba uwe mwaminifu.
You must be faithful
Ukiwa katika kikundi fulani ndani ya kanisa, unatumika kazi ya Mungu katika departema yoyote ile, lazima uoneshe uaminifu.
when you are in a certain group in the church and you serve in that group. You must demonstrate faithfulness.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Na kuna wakati ambapo unaweza kuwa na shida, maana tunaishi katika dunia ya shida.
And there are times that a problem may come, for we live in a world of issues.
Kwa sababu ya uaminifu wako, utatoa ripoti kwa kiongozi wako anayekuangalia.
Because of faithfulness, you will offer a report to the leader saying, I would not make it today or tomorrow,
Sitakuwa hapa leo, sitakuwa hapa kesho, nitakuwa mahala fulani.
but I will be doing this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hii ni njia ya kujenga uaminifu.
It is a way of building faithfulness.
Uaminifu umejengwa na mawasiliano.
Faithfulness is built by relationships.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Haleluya kanisa la Bwana.
Amen.
Unapokuwa mshirika wa mahala fulani, jua kanisa lile umefungwa na kanisa lile.
When you do fellowship at a specific place, know that there is a tie to that place.
Wakati kutatokea shida, watauliza alikuwa anaingia kanisa la wapi?
When trouble comes, they will ask, what church did you go to?
Bwana Yesu asifiwe. Are we together?
Amen.
Are we together?
Amen.
Tunaelewana jamani?
Amen.
Kukitokewa shida, watauliza, je, huyu alikuwa Mkristo wa mahali gani?
If trouble comes, they will ask, what church did you go to?
Maana alikuwa anafungiwa mahali fulani, jina lake litatokea kwa mahali fulani.
Because you were locked in that place, and your name will come from that place.
Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji wa mahali fulani ndio atapeleka ripoti yake mbele ya Bwana.
Praise the Lord. And from that certain pastor will bring the report before the Lord.
Kwa hiyo kuwa mwaminifu.
Therefore, be faithful.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mkristo anakuwa mwaminifu kwa kuja kanisani.
A believer is faithful in their attendance to church.
Mkristo anakuwa mwaminifu kwa kutoa sadaka.
A believer is faithful in offerings.
Mkristo anakuwa mwaminifu kwa kutenda matendo mema.
A believer is faithful in their good deeds.
Mkristo anakuwa mwaminifu wakati wowote, nyakati zote.
A believer is faithful in every time and season.
Mkristo lazima awe mwaminifu.
A believer must be faithful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kukosa uaminifu kunapoteza heshima ya mtu mpendwa.
Lack of faithfulness causes a lack of honor.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kukosa uaminifu.
Lacking faithfulness.
Unaona leo Mkristo tulimuona kanisani hapa, kesho tunamuona kanisa ile, kesho tunamuona kanisa ile, kesho tunamuona kanisa ile.
You see a believer today that came, and tomorrow they're found elsewhere.
Makanisa yote yote inakuwa ya kwako.
And you fill up all the churches,
Unapoteza uaminifu.
but lose faithfulness.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Unapoteza heshima yako.
And you lose your honor.
Kuna mahali nilikuwa jamani,
There was a place I went,
wakati ya nyimbo za waimbaji hapa Kansas City, kukaonekana kijana moja ama vijana wamoja, wakasema kijana yule akwa kinatulia.
and they played songs in Kansas City. And we saw certain young people say, this person isn't calm.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Ni kitu imetupa aibu sisi wachungaji.
It is such a shameful thing.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mwaminifu sio kila madhabahu ambao utaenda na panda panda kila wakati.
Being faithful is that not every altar you can go to.
Kuna madhabahu utapanda unakwenda kuharibisha na ile kitu kiko ndani yako kinabakia pale, unatoka huko empty.
You might go to other altars and destroy your talent.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Ukiwa mahala nafasi fulani ndani ya kanisa, wanakuweka huko mtu fulani,
If you're in a place in a church,
wanakuaminia wale watu, wakati wewe hauna hako, unavunja mioyo ya watu, unaangusha kanisa la Kristo kwa sababu ya kukosa uaminifu.
they trust and believe in you. When you are not there, it breaks the hearts of people and it causes the church to go backwards because of lack of faithfulness.
Bwana Yesu asifiwe. Jua umefungwa mahala na utapata neema kwa sababu unatulia mahala fasi moja.
Amen. Know that you're locked to a place and you'll receive grace because of your patience.
Tulia katika ndoa, tulia katika kazi yako, tulia katika wito wako, maana Mungu hutumia mtu aliyethabiti katika uaminifu.
Be patient in marriage. Be patient at your job. Be patient in your calling. For God works with one who is committed and faithful.
Full stop. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Pointi yetu ya pili ndio ya mwisho.
Our second point, which is our last,
Hizo zilikuwa ni hoja, hii ni pointi sasa ya pili. Pointi yetu ya kwanza ilikuwa kulinda heshima yako.
the first one was to guard the honor of your name.
Na pointi yetu hii ya pili nasema tambua mazingira unayoishi sasa.
And our second one says is to recognize the environment that you're living in.
Tambua mazingira unayoishi sasa.
Recognize the environment that you are living in.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mazingira yanaandika tabia zako.
For the environments write your character.
Mazingira ni kama wino wa roho yako.
Your environment can shape your soul.
Mazingira yanajenga au yanabomoa.
Your environment can either build or destroy your environment.
Mazingira tu. Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Tutaangalia hoja ya kwanza.
Let's look at the first example.
Hapa tunapata hoja mbili tu.
Here we have the first one, social media.
Hoja ya kwanza ni mitandao ya kijamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtandao wa kwanza tuna mtandao wa Facebook,
We have various social medias like Facebook.
tuna mtandao wa YouTube, Instagram, TikTok, Twitter and WhatsApp.
We have all those other social media platforms.
Haleluya.
Amen.
Na mitandao haya
And these various platforms are essential to us,
yote ni ya muhimu kwetu, na yote ni mitandao inaleta faida kwetu.
and they can be beneficial to us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie Biblia inasema nini katika Wakorinto wa kwanza 10:31.
Let's look at what the Bible says in 1 Corinthians.
Leo Mtume Paulo yuko mahali hapa leo. Bwana Yesu asifiwe.
Here, the Apostle Paul is in this place.
Maana tunamsoma sana Mtume Paulo. Haleluya.
For we are reading him many times today.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza 10:31, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
The Bible says this, 1 Corinthians 10:31. Whatever you do, do it all for the glory of God.
Mitandao ya kijamii
Social medias, for example, can be an altar
ni madhabahu, inaweza kuwa jukwaa. Jukwaa maana ni mahali pa wazi,
or a platform,
ni darasa,
a classroom,
ni barua ya wazi.
or an open letter.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa angalia sasa, ukiposti kitu, dunia yote inakusoma barua yako ndani yako, ambayo hiyo post unayopost.
So when you post something, the world reads you from that post.
Chochote ambacho unakwenda kukipost, dunia yote inasoma barua yako kwa posti yako.
Whatever you post, the world can read you through that post.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie kanisa.
May the Lord help us.
Jiulize, posti yangu nina posti kitu gani?
Ask yourself, does my post, what am I posting?
Je, ninacho kiposti kinafanya, kinajenga,
Does it build?
kinamtukuza nani?
Who does it honor, glorify?
Kinaumiza?
Does it destroy?
Kinainua Kristo ama kinainua nani?
Does it lift Christ or self?
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
God help us.
Wafilipi 4:8 inasema kwamba zingatieni mambo mema yanayostahili kusifiwa.
Philippians 4:8 says, think about whatever is true, noble, right, pure, and admirable.
Haleluya. Zingatia mambo mema yanayostahili kusifiwa.
It says, think about the good things that are true, noble, and admirable.
Unaweza kuposti kitu mpendwa,
You can post something
chochote kile unataka, lakini kinaweza kuwa chanzo
that whatever you wish to post, But it can be the source
ya barua yako kuharibika.
of your reputation or epistle to be destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kinaweza kuwa chanzo ya kukufungia milango ya baraka zako za kesho.
It can be the beginning of closing your blessings for tomorrow.
Kinaweza kuwa chanzo ya kuchafua jina lako.
It can be the source of destroying your reputation.
Kinaweza kuwa chanzo ya kuharibu heshima na ushuhuda wako.
It can be the source of destroying your testimony and honor.
Na kinaweza kuwa chanzo ya kuharibu hata ushuhuda wa kanisa mahala unapoingilia.
And it can be the source of even destroying the place that you worship.
Na kinaweza kuwa chanzo ya kuharibu hata huduma yako pia.
And it can also be the source to damage even your ministry.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Angalia kitu gani unapost.
Examine what you post.
Haleluya.
Amen.
Mabinti, mabinti oye.
Ladies, ladies,
Mabinti oye. Bwana Yesu atusaidie.
may the Lord help us.
Angalia ni posti gani unaposti.
Observe what you are posting.
Wewe hauna failure.
You're not a failure.
Wewe hauna mshindwa.
You're not a failure, but you are victorious.
Wewe ni mshindi. Hauna kachelewa.
You're not late,
Wewe uko wa mbele kwa sababu Yesu wako unamwabudu ni mshindi.
for you believe in Christ, and He is victorious.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulia.
Be calm
Angalia posti unazoziposti
and be mindful of the things you post
ili kujenga heshima yako.
to guard your honor.
Mazingira inaweza kuharibisha hali yako yote ya maisha.
Environment can destroy and shape your life.
Kuna wakati Mungu anaweza kukubariki,
There are times God will bless you
anakupatia kitu kizuri, kazi ama kampuni ama nini, lakini wanapoangalia unakuwa katika kazi mzuri,
and give you a good thing, a good job, for example. But when you are having a good job,
unakuwa sijui kama utakuwa mtu gani wa ajabu. Bwana Yesu atusaidie.
amen,
Lakini wanapoangalia picha zako kwenye posti yako, heshima yako pale pale inashuka chini.
but they examine your posts, your honor can diminish.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana atusaidie.
May the Lord help us.
Haleluya.
Amen.
Wazazi wanakutegemea, jamii inakutegemea, familia zinakutegemea.
Parents depend on you, and so does the family, and many families.
Mahali pote unaenda, angalia posti unazoziposti.
Wherever you go, be mindful of what you post.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Sitawaficha wadada jambo hili.
I won't hide these from ladies.
Nilipokea mwaka uliopita, kuna vijana walikuja kutafuta wachumba hapa.
In the last year, there are certain people who came to look for fiancés here.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Na walikuwa wanalenga mchumba fulani hapa, sitamtaja jina.
And they wanted a specific person here.
Lakini walipoangalia kwenye posti zake za Instagram, kijana akasema, mama samahani, huyu dada siwezi nikamuoa.
But when they looked at their Instagram post, that person said, I won't marry this lady.
Are we together?
Are we together?
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Sio kama hajapenda.
It's not because they didn't love.
Linda barua yako.
Guard your epistle.
Wewe ni barua ya kusomwa.
You are a letter to be read.
Anaangalia ule dada huku nje tunamuona anavaa vitambaa, huku nje tunamuona anaona nguo ndefu nzuri, anavaa gauni nzuri, lakini kwenye Instagram vitofu, kumbe kwenye vitofu kuna kwa kunatiliwa mahereni.
And looked at that woman outwardly. They presented themselves very modestly. But on Instagram, it's a different story.
Bwana Yesu aturumie sana.
God have mercy.
Kumbe hapa kuna kwa kunatiliwa mahereni na hapa. Tunaenda wapi dunia? Waumini, watu wa Mungu,
People of God,
watoto wa Mungu,
children of God,
tuwe barua ya kusomwa.
let's be an epistle to be read.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hii yote mitandao yote hii ni madhabahu.
All these platforms, it's an altar.
Watu wote wako wanaiangalia.
People observe it.
Binti unayeenda shule, linda linda ubinti wako.
The one who goes to school, guard yourself.
Haujue kesho utakuwa nani.
You don't know who you'll be tomorrow.
Usifunge baraka zako.
Don't lock your blessings.
Haujue kile utakuwa kesho.
You don't know how you'll be tomorrow.
Bwana Yesu atusaidie.
Ninaongea kama mzazi.
God help us. I speak as a parent.
Bwana Yesu atusaidie.
Praise the Lord.
Haujue kesho utakuwa mtu gani.
You don't know what person you'll be tomorrow.
Hapana kuharibisha barua yako.
Don't destroy your letter.
Na tatizo ya hivi vitu vya TikTok na nini, havikwaki vinafutika.
And the issue of these platforms is you can't erase these things.
Ukisha vituma basi vinaenda.
Once you send them, they go.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Muangalie barua zenu madada, watoto wangu wa kike, watoto wangu wasichana, I love you so much.
Observe your letters. Amen.
Napenda na mimi niitwe tate kwa njia nzuri jamani. I love you so much.
Amen.
Napenda niingie ofisi yako, uko na heshima kubwa.
Amen.
Linda barua yako.
Guard your epistle.
Linda barua yako.
Guard your epistle.
Mapaja yote wazi Instagram. Sasa yule bwana atakia kuoa nini na Instagram ishaoa mapaja yote? Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Haleluya.
Amen.
Linda barua yako.
Guard your epistle.
Linda barua yako.
Guard your epistle.
Na nitaongea na wazazi nao.
And I'll speak to parents.
Wazazi, angalieni watoto wa kike.
Parents, observe your children and speak to them.
Ongeeni nao. Msikuwe wakali.
Do not be strict, because if you are very strict, they'll fail to trust you.
Mkikuwa wakali sana mtatuma wanashindwa kuwa trust. Bwana Yesu asifiwe. Ongeeni na watoto wenu wa kike.
But communicate with your children.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ongea naye polepole. Hata kama aisha kosea usimhukumu.
Speak to them wisely. Even when they do wrong, don't judge them, but show them the good way, for that is your benefit for tomorrow.
Ongea naye polepole, muoneshe njia awe mtu mzuri. Maana njoo faida yako ya kesho utabenefit. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Tutumie mitandao ya kijamii vizuri, maana ni mazingira ambayo inajenga na kubomoa pia.
Let's use these platforms in a good way. It's an environment that can build or destroy.
Haleluya, kanisa la Bwana.
Hallelujah, Church of God.
Tunaangalia hoja yetu ya pili. Hoja yetu ya pili.
And our second example
Haleluya. Hoja yetu ya pili katika pointi hii ya kuangalia mazingira unayoishi sasa ni kuangalia marafiki.
is to beware of your friends.
Haleluya.
Amen.
Wakorinto wa kwanza 15:33 nasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
1 Corinthians 15:33 says, bad company corrupts good character.
Haleluya. Rafiki
Friends,
sio jambo mbaya, ama kuwa na rafiki sio kitu kibaya, ni kitu kizuri sana.
having friends is not a bad thing. Or having a friend is not something bad. It's a very good thing.
Maana rafiki mzuri anashinda ndugu mbaya.
For a good friend is better than a bad relative.
Ndio maandiko inasema. Amen.
Amen.
Mezali inasema hivyo.
That's what Proverbs say.
Haleluya. Kuwa na rafiki sio jambo mbaya.
Having a friend is not a bad thing.
Hapa Marekani tunajua hata rafiki unaweza kumpatia rafiki hata kurithi nyumba.
In America, we know you can even give a friend your house.
Haleluya.
Amen.
Ndio rafiki huyo.
That's a friend.
Rafiki anaweza kukusaidia, anaweza kukuokoa kwa mambo mengi tu fulani, kwa sababu iko rafiki.
A friend can help you with many things because they're a friend.
Lakini Mezali inasema hivi,
But Proverbs says this.
Mezali 13:20, aendaye na mwenye hekima atakuwa mwenye hekima, atembeaye na mpumbavu atakuwa na mpumbavu.
Proverbs says, one who walks with the wise will be wise, and one who walks with fools will be a fool.
Sasa sikiliza kanisa, sio kila unayekutana naye ndiye rafiki yako.
So listen, church. Not everyone you meet is your friend.
No. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ni rafiki
Some are friends
wa msimu wa wakati, lakini sio rafiki wa maisha.
for a journey or a time, but not for destiny.
Haleluya.
Amen.
Wengine ni warafiki tu,
Others are just friends for a season,
wanatumwa kwa nafasi kidogo, lakini sio wako wa maisha.
sent for a specific thing, but not for life.
Kwa hiyo chunguza rafiki unayetembea naye, inaweza kuwa chanzo ya kuharibisha barua yako.
So observe your friends. That might be the source of your destruction.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Angalia rafiki unayetembea naye, inaweza kuwa chanzo ya kuharibisha barua yako yote.
Observe the friend that you have. That might be the source of destroying your epistle.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
God help us, church.
Wakorinto wa pili 6:17 inasema,
2 Corinthians 6:17 says, come out from among them.
tokeni kati yao, tokeni kati yao.
Come out from among them.
Hapa inaomba kufanya maamuzi.
Here is a decision.
Haleluya. Na Mungu wetu ni Mungu wa maamuzi.
Amen. And our God is the God of decisions.
Naweka uzima na kifo.
There's life and death.
Haleluya.
Amen.
Yesu alikuja analeta maamuzi,
Jesus came and there's a decision to be made for us, whether life or death.
uzima na kifo. Amena.
Amen.
Chagua rafiki mzuri.
Choose a good friend.
Chagua rafiki mwenye atakushauria kwenda kanisani.
Choose a friend that would advise you.
Maana hii mazingira iko hapa ni mazingira ya nguvu za Mungu.
For the environment here is an environment to the power of God.
Uangalie mfano mpendwa, unapochelewa kukanisa inga moja ama mbili,
For example, beloved, when you are late for many months to church,
na ile hamu ya kuabudu inaanza kutoka.
even the desire to worship starts to diminish.
Amuonake hivyo? Amen. Amen.
Amen.
Ile hamu ya kuanza kumpenda Mungu kwa sababu unakosa ile environment ya maombi.
Even the desire for God starts to diminish for you don't have the environment to prayers.
Haleluya. Angalia rafiki atakusaidia kwa wewe kushikamana na neno la Mungu.
Have a friend that will help you hold on to the word of God.
Angalia rafiki atakusaidia, atakukosoa kwa vitu vizuri.
Have a friend that will give you good advice.
Angalia rafiki ambayo atakuelekeza vizuri,
A friend that will lead you in the good direction.
na pia atakaye kukuonesha na heshima.
And one that will show you respect.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Paulo ama Yakobo 4:4 nasema rafiki wa dunia ni adui wa Mungu.
Paul, James 4:4 says, friendship with the world is enmity with God.
Haleluya. Rafiki wa dunia ni rafiki wa dunia, lakini anakuya pia adui wa Mungu.
Friendship with the world is enmity with God.
Lakini wewe uko mtoto wa Mungu, barua yako ni Kristo.
But you are a child of God. Your letter is Christ.
Haleluya.
Amen.
Jitenge na marafiki mabaya, achana nao, ondoka kati yao, ondoka katika mazingira hiyo.
Separate yourself from bad friends and move from them and come out from that environment.
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Kama ni mitandao ya kijamii ndio ushafanya rafiki sana, achilia hivyo vitu.
If it is other things that you've made so much close connections, let go of those things.
Bwana Yesu asifiwe. Vifanye kwa utukufu wa Mungu.
But do everything for the glory of God.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine, sikiliza kanisa, wakati mwingine
Other times, listen. Other times,
watu huongea kile wanachokiona.
people will speak what they see.
Are we together?
Amen.
Watu huongea wakati mwingine kitu wanachokiona.
Sometimes people speak what they see, and others even make deceptions.
Na wengine wanatunga uongo wako wa uongo weko, lakini wengine wanaona kitu ndio wanaongea.
But others see, that's when they speak.
So usifanyishe watu kuongea kwa sababu ya mazingira unayoishi marafiki.
So don't give people reasons to speak because of the environments that you are in.
Bakikuona unatembea na mtu ambaye unajua hali yake sio inatosheleza mjamii, watasema na yeye anakuwa hivyo.
If they see you walking with someone who doesn't have a good character, they will also say you are so.
Ndio maandiko inasema hivyo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Kwa hiyo watu wanaongea, hutakataza watu kusema.
Therefore, you can't stop people from speaking.
Wanaongea wanachokiona.
They speak what they see.
Na ukisikia watu wanaanza kuongea, ujue ni Mungu anasema na wewe.
When you hear them speaking, know that sometimes God is speaking to you.
Usiseme wanakuchukia, wanakupenda, kwa sababu ndio vile pale pale unakata njia, unaangalia kitu cha kufanya kizuri na hawataongea tena.
Don't just say they hate you. Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
God help us.
Wakati wengine watu sio usutwa, ni Roho wa Mungu anatoshaka vitu vyote wazi.
Other times it's not just gossips, but it's the word of God.
Wakati tunao ni wakati hakuna siri tena.
Amen.
Chochote unachokifanya sirini kitakuwa kinatoka wazi. Ndio maana ya mitandawazi.
Everything you do in secret will be revealed outside.
Ndio kama unaona watu wengi anapokuwa amefanya kitu kibaya, utamwona yeye mwenyewe atajiposti kumtandao.
That is why when many people do bad things, you'll see themselves posted.
Mtandawazi ni wakati Roho Mtakatifu anaweka vitu vyote wazi.
It's time the Holy Spirit reveals everything and makes it open.
Hakuna kitu cha kuficha tena.
There is nothing that is hidden.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana ni dalili za siku za mwisho.
For this is the signs of the last days.
Tuwe barua ya kusomwa kwa watoto wangu.
Let's be an epistle to be read.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwachukie watu. Mtu anaokusema anakupenda kwa sababu hangekupenda, hangekaa kimya, lakini anapokusema anataka wewe urekebike, uwe mtu mzuri.
Don't hate people. People who speak about you, they love you. Because if they didn't love you, they would have sat quietly. But when they speak of you, they also want you to be well, to be a good person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wana macho jamani. Watu wana macho ya kuona.
People also have eyes to see.
Haleluya.
Amen.
Yule mwenye anatembea uchi na mwenye anaangalia ule uchi, ni nani anakosea?
This one walks naked, and one who sees the nakedness, who is in the wrong?
Bwana Yesu atusaidie.
May God help us.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Mungu alipoona Adamu na Ewa kwenye shamba la bustani ya Edeni wako wazi, akawafunika nguo.
When God saw Adam and Eve in the Garden of Eden, he clothed them their nakedness.
Haleluya. Na bado neema ya Mungu iko.
Amen. And the grace of God is still here.
Bado Yesu anatupenda.
Jesus still loves us.
Neema ya Mungu iko.
The grace of God is still here.
Yesu iko pamoja nawe.
Jesus is with you.
Fanya hatua tena.
Take a step.
Uwe barua ya kusoma.
Be a letter to be read.
Haleluya. Haleluya, kanisa la Bwana. Sote tumeokolewa na neema ya Mungu tu.
Hallelujah, Church of God. We have been saved by the grace of God.
Hakuna mwanadamu anaweza kuwa na uwezo wa kubadilisha mwanadamu mwingine.
No man has the ability to change another person.
Lakini inachobadilisha mwanadamu ni Mungu peke yake.
But what changes a person is God himself.
Kwa kusikia neno la Mungu na napata kumbadilisha.
Listening to the word that brings transformation.
Kwa hiyo angalia barua yako iwe barua ya kusomwa.
Therefore, observe your epistle, that it can be a letter to be read.
Jamii inakutegemea, kanisa inakutegemea, watu wengi wanakutegemea, na wewe ni mtu mkubwa wa kimataifa kabisa.
The family depends on you. The church depends on you. Many people depend on you. And you are a great person to the nations.
Hata kama hujajielewa, kimi nakwambia uko mtu mkubwa kabisa katika mataifa.
Though you have not understand yourself yet, you are a great person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia barua yako kama wewe ni barua gani.
Observe your letter. What kind of letter are you?
Kwa hiyo wapendwa, ulimwengu wote unatusoma.
Therefore, beloved, the world reads us.
Ulimwengu unasoma
The world reads us.
tabia yako, mwonekano wako, maneno yako, mitandao yako na marafiki wako.
Your character, appearance, your words, your platforms, your friendships.
Kwa hiyo hakuna aliye mbali na macho ya dunia tena.
Therefore, no one lives hidden from the eyes of God, of the world.
Hakuna. Kila mmoja wetu ni barua inayoonekana kwa wazi.
Every one of us is a visible letter to be read.
Haleluya.
Amen.
Swali inakuja tena ndio ya mwisho.
The question comes,
Barua yako inaandika nini?
what does your letter have on it?
Kanisa la Kristo tumeitwa kuwa, shikilia hilo, kuwa barua, barua ya upendo,
The Church of Christ, we are called to be a letter of love,
barua ya ukweli, barua ya neema, barua ya kuleta tumaini kwa watu, barua ya Kristo kwa mataifa yote, kwani ni dhahiri kwamba nyinyi ndiye barua ya Kristo inayosomwa na watu wote.
a letter of truth, of grace, a letter of hope, a letter of Christ to all nations. For you are a letter of Christ, known and read by everyone.
Na Bwana abariki neno lake.
God bless his word.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo tutasimama, tutakwenda kuomba.
We'll stand, we'll pray.
Na leo tuna meza ya Bwana.
Today we have Holy Communion.